Karibuni watazamaji wetu wa Lamu Digital, na leo tumepata fursa ya kutembelewa na mmojawapo wa upcoming wetu kutoka Lamu ambaye atajieleza mambo mengi kuhusu yeye na safari yake ya muziki, na bila kupoteza wakati tunamkaribisha. Naomba ujitambulishe.
Kwa majina anaitwa Muhammad Said. Muhammad Said Muhammad ndio majina ya kuzaliwa. Jina la usanii Bazzu Bey 005.
Asante sana Bwana Muhammad ama Bazzu Bey 005.
005.
Naomba tujue vipi safari yako ya sanaa ilianza kwa ufupi.
Hapo nyuma nilitamani sana nikiona wale wasanii maisha yanayoishi, nikajua kweli mziki una pesa, lakini ni kulingana na utakavyochukulia,
Kwa nini ulichagua muziki? Kitu gani kilikuvutia kuchagua muziki mbali na pesa?
kwa sababu kuanzia niko kijana ilikuwa napenda sana kuimba. Nikikaa nikiboeka, nachukua kalamu na kitabu natunga nyimbo.
Kwa hivyo ni kitu uliamka, yani ulikuwa unakuwa huku ukipenda.
Ndiyo,
Kwa hivyo kupenda kwako muziki ilianza kama muda gani ama ulipokuwa na miaka mingapi kwa mfano?
nilianza kuanzia na miaka 7, kuanzia na miaka 7 hadi sasa niko na miaka 18. Nashukuru sikuachilia hiyo, nimeendelea nayo mpaka sasa unavyoniona.
Kwa hivyo tuzungumzie kuhusu muziki wako, unafanya muziki gani?
Mimi nafanya rapping, nafanya hip hop.
Kwa nini rap? Kwa sababu tunajua kuna aina nyingi ya muziki. Kwa nini ulichagua rap? Kwa nini usichague singeli? Kwa nini usichague R&B? Kwa nini usichague bongo flava? Kwa nini ukachagua rap?
Nilijaribu zote lakini nikaona perfection yangu iko kwenye rapping. Rapping ndo jamaa wanazikubali sana.
Kwa hivyo ulianza kutengeneza mziki wako rasmi mwaka gani ama ukiwa na miaka mingapi?
Nimeanza kutengeneza mziki wangu mimi nikiwa na miaka 7. Studio sijaingia zamani sana. Nimeingia kama mwaka mmoja hapo nyuma kwa sababu uwezo ndo ulikuwa matatizo kiasi.
Kwa hivi saa hii tukiongea uko na ngoma ngapi?
Sasa niko na kama nyimbo 10, 11 ambazo ziko tayari hata kwenda kurekodiwa.
Na zote umetunga mwenyewe ama vipi yani?
Of course nimetunga mwenyewe
Kwa hivyo umeandika mwenyewe, umerekodi mwenyewe, I mean, umeandika mwenyewe, umetafuta biti mwenyewe na vitu kama hivyo.
kabisa.
Changamoto gani ulikuwa unazipitia ama bado unaendelea kuzipitia mpaka hapa upo kama kijana ambaye anajaribu kufuatilia ndoto yake ambayo ni mziki kwako? Changamoto gani ambayo ushapitia, unaendelea kupitia?
Changamoto mojawapo ni baadhi ya watu ambao wanasikiliza nyimbo zangu, tuseme sijui wanaona vipi wao, lakini wananivunja moyo, wananikata maini kusema nyimbo yako quality ya studio iko chini. Sangine nyimbo huwa nisharekodi iko kabisa, lakini pesa kuingia studio wala lawama.
Kwa hivyo na wewe sasa hii unafanya mziki full time ama unafanya part time, ama mbali na mziki nini vitu vingine unafanya?
Mimi nimezaliwa Lamu. Mbali na mziki, kitu chingine ninachofanya ni ubaharia.
Ubaharia. Na nini tena ingine unafanya?
Ubaharia, niko chuo bado nasoma na sasa niko form 2. Witu mjini secondary school hapo Witu.
Nice. Kwa hivyo unafikiria utaendeleza kusoma na pia vile vile ufanye mziki? Maanake kuna wengi sana wakianza kufanya mziki wanaacha vitu vingine kama vile kusoma. Na je, wewe plani yako ni gani?
Kwa uwezo wake Mungu nitamaliza, kwa sababu mziki ni hobi yangu, lakini kusoma pia ni jukumu langu. Kwa hiyo siwezi kuviacha hivi viwili.
Inapendeza sana kusikia kijana ambaye ana ndoto ya mziki na bado pia anathamini masomo, kwa sababu wengi wanaona mziki una pesa, kwa hivyo wanakimbilia kwenye pesa, wanaacha kusoma. Kwa hivyo je, ndoto yako ama unataka kujiona wapi tuseme ndani ya miaka 5 ijayo?
Ndani ya miaka 5 ijayo nataka niwe na nyumba yangu ambapo mamangu atakuwa akikaa vizuri nikimwangalia, ana kila kitu.
Na so far katika safari yako ya muziki, je, ushawahi kuperform ama kuonyesha kipaji chako sehemu mbalimbali? Ushawahi kupata fursa kama hizo?
Ndiyo, nisha perform sehemu mbalimbali, nisha perform Lamu Culture 2023, nika perform Mkunguni pale na group ya Lata.
Je, kama kijana ambaye uko na ndoto, una nini cha kuwaambia serikali, viongozi na hata jamii kwa ujumla?
Mimi ningependa tu kuambia viongozi kwa vipaji tunavyo, vipaji kweli tunavyo, lakini uwezo wa kujiinua sisi ndo hatuna. Kwa hiyo mngefanyia makini sana haya mambo ya vipaji. Vijana tunavyo vipaji hapo, kuna wacheza mpira, waigizaji, waimbaji kama mimi, lakini uwezo wa kujiinua ndo hatuna.
Kwa hivyo kitu gani cha msingi ambacho ungependa kama ni kupata msaada ama kupata support, kitu gani ama vitu gani vya msingi, let's say vitu vitatu vya msingi ambavyo unavihitaji urgent, endapo fursa ya kuvipata hivyo vitu itapatikana, ni vitu gani hivyo?
Kwanza ni kupata nafasi ya kurekodi studio. Sawa. Studio, masomo, masomo lazima. Masomo lazima. Kuna changamoto hapo shule ya fees, mara nyingi tuko nje kwa sababu ya fees. Hiyo pia huwa inaniffect kinamna fulani, kwa sababu ukishafukuza shule hapa, useme utaenda kuingia studio utatoa nyimbo, utapata wapi? Si mpaka kwanza tuingie mtaani tu hustle hapo ndio tupate kutimiza malengo yetu.
Kwa hivyo ungepata fursa ya kuwaambia vijana wenzako ambao wako na ndoto na ambao wanapitia changamoto kama ambazo unapitia wewe ama na zaidi ama ni wasia gani ama ni vitu gani ungewapenda kuwasihi vijana wenzako ambao wako na ndoto kama wewe ama ndoto ambazo za tofauti ama za aina nyingine, lakini ni youth kama nyinyi?
Mimi ningependa kuambia tu vijana wenzangu kuwa tusikate tamaa, kwa sababu hakuna kizuri kitokako kuzuri. Ukitaka cha mvunguni lazima ukiinamia. Ujiendee mbio na usisikilize maneno ya watu, manake wengi wao hawatopenda kukuona ukifanikiwa.
Kwa maneno yako ya mwisho, una chochote ambacho unataka kuiambia dunia kuhusu wewe kwa ujumla?
Mimi sina la kuongezea zaidi ya kuambia kuwa nahitaji support yenu pale YouTube BazzuBey 005, Instagram BazzuBey 005.
Hebu tumalizie ukipatia kionjo ya mojawapo ya kibao chako.
Sikia, Amindo Bazzu kutoka pande za diwani, asisomeki, niko kama kamilioni, mena moli wamba tafila kamilioni, mimi mshindi, amina michampioni. Huyu hapa nimekuja kuangaza, redio zote Lamu zimeshanitangaza, ni watu wengi tu nimewashangaza, venye kipaji changu ninavyokitapakaza. Kwa sasa bado mimi ninasoma, tena sisomi mbali, nasoma wetu mjini.
Yeah, man. Asante sana Bwana Bazzu, tumefurahi sana kuwa na wewe na tunakutakia kila laheri na one love.
Asante.
Pamoja sana. Yeah.